Bwana kaka yako bwana tunamuita kaka wa taifa alisema kabisa na kuposti kwamba anakuchagua kuwa semaji lake Haji Manara. Hii nafasi brother Dotto kwa Haji tunaizungumzia.
Ichukue wewe basi mwanahabari. Sifanye mchezo kumsemea mtu. Sikashaona mimi ndo kila kitu, kakaangu ana shida. Au haya chukua wewe basi. Msemee brother kama utaweza. Maneno ya ulimwengu wewe si utakufa eh. Kuna watu fudenki hawajasema. Bado kuna yule mzalamu mpiga singeli anaona kama singeli ndo kaimba close mshamba yule Dullah Makabila namchukia
Naona ulimwahi siku ya kwanza tukamwambia mdogo wangu maisha haendi hivyo.
Yule brother akikosea wewe ndo wakutetea. Sasa yeye anaimba na nyimbo kichogo kwa timu yeye bado hajajipata. Ukiangalia akaunti namba yake ya benki sijui ana milioni 60 ndio kila saa ananionyeshaga hata tukienda Zanzibar brother. Mimi nachekaga kimoyo moyo naona kumbe Dula bado. Milioni 60 mimi si ndo gari zangu tatu hizo. Badilika bwana, nionyeshe 800. Nionyesha 60 hata mwanangu bado anaitegemea kuwa nayo huyu wa darasa la pili. Unajua ananichoshaga akili wewe sasa. Mwanangu, nimwache niwe naye nimlee. Unajua ukiwa kana Dula nusu saa wewe umevumilia. Ni muongo. Sio mchokozi, muongo Dullah Makabila, kila kitu yeye. Kama mtu fudenke, muongo. Sasa mtu utakaa hata nusu saa. Sasa mimi nampokea kwa sababu namjua si mzalamu. Unajua wazalamu sio watu wa kujisifia muda wote. Wewe Dula shakwambia ana.
Mimi sijawahi kukaa naye.
Nakuuliza tu siku kukaa naye muulize Dula kuna kitu fulani hivi unacho. Utasikia mbona nina muda mrefu, muda mrefu lini Dula? Singele yenyewe imekuonyesha mwaka jana.
Lakini kwa kitendo ambacho sasa hivi kinaonekana, kwa sababu wanasema kata mti panda mti, kaka yako ameonyesha kabisa kwamba yeye ni mwanaume na ameamua kupost.
Ngoja nikwambie. Mzee si mvivu kwenye maisha kuchukua wajukuu kuwa nao. Na mzee anaga matatizo. Sijui umenielewa bwana. Labda yule alijua mzee atakuwa mvivu. Mzee ndo kwanza yuko moto na hapoi. Nadhani mmeona mzee hata wiki bado eda tayari. Ina maana alikuwepo siku nyingi. Usione unatusumbua ukajua baba hamna wenzio. Unajua baba nikwambie siku zote afe mtu afanikiwe mtu. Kwa hiyo alivyotoka yeye wenzio washafanikiwa. Ndio inavyokuaga. Na yeye alikwenda naye tumesema hivyo hivyo. Atoke huku mtu afanikiwe. Basi ngoma draw.
Ngoma draw.
Ngoma draw. Lakini mwanamume huwezi kushindana naye. Mwanaume. Hivi mzee umuone anapokuja moto.
Lakini chuma kweli.
Tena ndo kamtia spidi mbaya. Oya, we. Sasa mzee si ana hela wewe. Manara ana hela. Oh, tutagombana sasa hivi. Unaona tunakwenda tutagombana. Manara ana hela. Bila hela huwezi kufanya vitu vile. Riziki ipo. Si nguvu ni power ile. Kuna mwingine akiuguliwa vile anakaa miaka 4 yuko eda analalamika akakimbiwa. Baba ndo kaongeza nguvu ili wajue baba bado yupo na ataendelea kuwepo. Bana hapo tukiongea ujue tumnyoshe Manara. Yaani labda nikikwambia Haji Manara ni kama nimeitaja Dar es Salaam. Yule ndo kingdom, bila yeye mkoa hujachangamka, mkoa hujajulikana.
Mashomvi yule.
Bana labda nikikwambia Manara ujue ndo mkoa wa Dar es Salaam au Dar es Salaam nimemaliza. Yaani hili linamaanisha ukisasikia jina Manara ujue Dar es Salaam yake. Hakuna mwingine. Bana, wewe nilishakwambia ukija unioje habari za mzee tu, usinioje habari sio mtu bana, naona uende, umechoka kunioje. Manara ndo kila kitu na ndo chifu duniani. Ndo mfalme wa wajukuu, mfalme wa viumbe. Hakuna kama Manara.
Wanaoshindana nao unawaambia nini?
Hakuna, msishindane na Manara. Mtakuja kupata ajali na magari yenu ya mikopo. Mchome nyumba zenu moto kwa mawazo. Mwacheni mzee ana hela nyinyi. Hivi mnataka muaminishe vipi mzee kama ana hela?
Yaani Brother Dotto umepaniki kabisa hivi.
Mzee ana hela, wewe nani anakushindana na mzee wewe? Manara riziki anao, sio riziki ni power ile.
Brother Dotto umefikia kiwango hiki kabisa.
Zamani bwana. Manara ana power kubwa, hakuna kama, yaani ukisikia jina Manara unajua ndio mkoa wa Dar es Salaam.
Sasa kwa nini watoto wadogo wanashindana naye?
Achana naye bwana, mtu anajichubua kama meno ataweza bwana. Mimi na Dullah Makabila tuweke juani saizi, mimi nakaa hata masaa mawili juani, Dula akai hata nusu saa. Twendeni tutoke nje hapo, mwite Dullah Makabila.
Brother Dotto una uhakika na hicho kitu? Mimi nampigia sasa hivi simu.
Mwite Dullah Makabila na mimi tumpigie tukae juani. Dula akai nusu saa, mimi nakaa hata masaa 4 juani.
Nampigia Dula, nampigia mdogo wako hapo.
Napigwa na jua.
Dula huyu hapo mdogo wako bwana. Unamwambia kabisa masaa 4 akai.
Mimi nakaa juani hata masaa 7, nitoe nje hapo nipigwe na jua na ngozi yangu hii hata ile gari.
Huyu hapa.
Alafu mlete Dullah Makabila naye akae juani.
Nataka umsisitizie kabisa, umwambie hapo huyu hapa Dula. Mwambie bwana wewe ukai hata masaa 2 ukai.
Ni bwana wanahabari nyinyi. Sijui kwa nini wanahabari mnakuwaga wazito kuelewa.
Brother Dula. Brother Dotto hapa niko naye hapa ofisini kwake bwana, anasemaje? Anasema mkikalishwa juani wewe na yeye hata masaa 2 ukai.
Nani anasema hivyo?
Dotto Magari niko naye hapa ofisini, hebu ongea naye huyu hapa.
Huyu hapa tabisha Dula, mimi namjua maisha yake Dula. Muongo, wazalamu waongo. Hebu tuite mimi na Dula, mimi nitakaa juani hata masaa 7. Huyu hata masaa 2 afikishi.
Oya, Oya, mimi naomba basi niongee kitu na Dotto. Naomba
Anakusikia, anakusikia.
unanisikia Dotto?
Nakusikia mdogo wangu.
Tupo live hapo. Dotto, nizivujishe zile voice zako ulizokuwa unamsema bosi wako.
Nani?
Ah, yule bosi wako unamjua, bosi wako ambao unamletea uchawa.
Una lolote muongo, mwache mzee.
Niruhusu sasa hivi, uona nijua mimi akili zangu.
Mwache mzee.
Niruhusu Dotto, niruhusu nivujishe zile voice zilizokuwa.
Mwache vujisha, mwache mzee, una lolote.
Wewe mzee unamsema vizuri kwenye kamera. Tukiongea mimi naona unamsema vibaya.
Una lolote muongo, mnafiki wewe.
Niruhusu. Dotto nisikilize basi.
Unitoi wewe kwenye kampuni ya Manara maisha.
Dotto, mimi sijasema kukutoa kwenye kampuni ya mtu. Ila wewe niambie tu Dula, bwana posti.
Uwezi. Vujisha Dula, vujisha kichogo.
Dotto Magari. Niambie kakangu.
Poa mdogo wangu, mimi bwana shoba utaweza wambea. Kila akija, yani kila akija wanakutaja wewe, ushukuru Mungu wewe ndio unaonekana kwenye dunia.
Kaka wapi hiyo?
Mbona wenzio hawatajwi?
Kabisa.
Kwa hiyo jina lako zuri, Mungu anakupa upepo.
Una baya. Una baya ndugu yangu. Wapi hiyo?
Si ndo tuliobakia watoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa.
Kabisa.
Dula.
Wapi kaka?
Niko ofisini, wamekuja Mbeya, sina muua Mwijaku.
Napita hapo kukuokotesha ndugu yangu, siko mbali.
Njoo unipe hela, una hela mdogo wangu, acha mambo ya kazi yako unaonyesha na milioni 80 Zanzibar. Sio mchoyo utoi hela. Wewe ndio unapenda kama mambo ya Mwijaku yatakukuta.
Sawa kichogo.
Bwana kaka yako, bwana tunamuita kaka wa taifa, alisema kabisa na kuposti kwamba anakuchagua kuwa semaji lake Haji Manara. Hii nafasi brother Dotto kwa Haji tunaizungumzia.
Ichukue wewe basi mwanahabari. Sifanye mchezo kumsemea mtu. Sikashaona mimi ndo kila kitu, kakaangu ana shida. Au haya chukua wewe basi. Msemee brother kama utaweza. Maneno ya ulimwengu wewe si utakufa eh. Kuna watu fudenki hawajasema. Bado kuna yule mzalamu mpiga singeli, anaona kama singeli ndo kaimba close, mshamba yule Dullah Makabila wewe namchukia wewe.
Naona ulimwahi siku ya kwanza tukamwambia mdogo wangu maisha yaendi hivyo.
Yule brother akikosea wewe ndo wakutetea. Sasa yeye anaimba na nyimbo kichogo kwa timu yeye bado hajajipata. Ukiangalia akaunti namba yake ya benki sijui ana milioni 60, ndio kila saa ananionyeshaga hata tukienda Zanzibar brother. Mimi nachekaga kimoyo moyo naona kumbe Dula bado. Milioni 60 mimi si ndo gari zangu tatu hizo. Badilika bwana, nionyeshe 800. Nionyesha 60 hata mwanangu bado anaitegemea kuwa nayo huyu wa darasa la pili. Dula unajua ananichoshaga akili wewe sasa. Mwanangu, mwache niwe naye nimlee. Unajua ukiwa kana Dula nusu saa wewe umevumilia. Ni muongo. Sio mchokozi, muongo Dullah Makabila, kila kitu yeye. Kama mtu fudenke, muongo. Sasa mtu utakaa hata nusu saa. Sasa mimi nampokea kwa sababu namjua si mzalamu. Unajua wazalamu sio watu wa kujisifia muda wote. Wewe Dula nishakwambia ana.
Mimi sijawahi kukaa naye.
Anakuuliza tu siku kana muulize Dula kuna kitu fulani.
Bongo Trendy TV.